Mwayajua maisha mazuri ya huko? Maisha mazuri ya huko ni majumba ya kifahari yaliyotengenezwa kwa madhahabu, na ndani yake mna vyakula, stoo zake kwenye majumba haya ni vyakula ambavyo haviadimiki. Fi jannatin aliya, watakuwa katika pepo za juu nzuri kabisa zenye kupendeza. Fi jannatin aliya kutufuha daniya, vyakula vyake viko karibu, havina tabu. Yani karibu ni kwamba havipatikani kwa shida. Allahu akbar. Mwanamke kama umejaliwa kuingia peponi, Allah anakufanya mwanamke mrembo kuliko kuwa mrembo duniani, jalla jalal. Kisha anakurejesha tena kuwa bikra kama hali ya mwanzo, jalla jalal. Raha iliyoje, au si raha eh? Inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara, au sio? Tutawaumba upya kisha tutawafanya mabikra. Ni kwamba watakuwa watoto wadogo kabisa, umri wa miaka 30, warembo wazuri, watakuwa pamoja na waume zao. Ikiwa umekufa na mume wako, nyote mko katika dini msimamo, mtakutana naye uko peponi. Kutufuha dania, vyakula vyake viko karibu, hakuna tena kuvisaka kwenda sokoni. Kutufuha dania, wataambiwa kulu washrabu, kuleni na munywe. Kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayamil khaliya, kuleni na munywe kutokana na shida na tabu mlioipata katika masiku ya nyuma. Ndo haya wafunga, sawa eh? Njaa lakini unafunga, ni shida hiyo. Unatoa sadaka, umetafuta pesa yako kwa kuuza kabaisa, lakini kisha baadaye unaitolea sadaka. Kabaisa ni katika miongoni mwa vyakula vimo duniani ambayo majina haya hata ukiuliza kompyuta inaweza ikazima kabaisa. Yaani ukaliandika ile neno ta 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 kabaisa, basi ile kompyuta inazima pap, ni kuonyesha kwamba ili halimo katika misamiati. Lakini sasa ni chakula kimo kinatumika, au sio? Kinaliwa. Sasa umeuza makabaisa mwenyewe kisha ukapata pesa, kisha baadaye ukaitolea sadaka, ni tabu hiyo. Umekula moshi, umeunguza na mafuta, kisha baadaye unatoa sadaka, inakuwaje? Ndo shida wenyewe. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayamil khaliya, kuleni na munywe kwa raha kabisa kutokana na shida na tabu unaipata katika masiku yaliyopita huko duniani. E ya Rabbi, waja wako na sisi tuingize huko kwenye pepo yako. Kisha Allah akasema fiha ainun jariya, kwenye aya nyingine, ndani yake kuna mito ya maji ambayo mito hii inatiririka kwa ajili ya wacha Mungu tu. Allahu akbar. Fiha ainun jariya, ndani yake kuna mito ya maji ambayo imetengenezwa. Miongoni mwa mito hiyo katika suratu Muhammad Allah anasema mathalul jannati allati uida almuttaquna fiha anharu min ma'in ghairi asin, pepo ya wacha Mungu ambayo imeandaliwa kwa ajili yao, ndani yake kuna mito ya maji iliyokuwa haivundi. Fiha anharu min ma'in ghairi asin wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, na vile vile kuna mito ya maziwa ambayo ladha yake haibadiliki, yakatoka kwenye maziwa kama maziwa ya Wazanzibari kwa kuyatia kwao maji, maana maziwa haya hutiwa maji. Ole wenu nyie mnaouza maziwa mkayatia maji, siku ya Kiyama mtakuja kutakiwa muyabague, hamtoweza kuyabagua. Bora maziwa uze ghali kuliko kuyatia maji, uza ghali bora kuliko kuyatia maji. Sasa peponi haya maziwa yapo, Allah kayaweka. Wa anharu min laban lam yataghayyar ta'amuhu wa anharu min asalin musaffa, na kuna mito ya asali safi kabisa, sio asali ya kugushi wala sio asali ya Pemba, ni asali ambayo Allah kaitengeneza kaiweka mle peponi kwa ajili ya wacha Mungu. Ya Rabbi, tutie waja wako kwa peponi. Wa anharu min asalin musaffa wa anharu min khamri, na mna mito ya pombe. Wa anharu min khamri ladhatin lisharibina, watakunywa wale wacha Mungu humo, tena ladhatin lisharibi, itakuwa ni tamu kwa watakaokunywa, yani ni nzuri kweli kweli ilo pombe. Hapa duniani tumekatazwa kunywa pombe, lakini peponi Allah kaiweka pombe. La yusaddauna anha wala yunzifu. Katika sura Al-Waqi'a Allah anasema haiumizi vichwa wala mtu hapotezi akili. Tutakunywa hiyo, watakunywa watu wacha Mungu. Na nasema na mimi tutakunywa, sijitoi. Tutakunywa, lakini mpaka hiyo tumekufa salama. Sitaingia kwa sababu ya ushehe wangu, sawa eh? Nitaingia kwa hatima njema nitakayoimalizia. Kwa hiyo watakunywa humo watu wacha Mungu inshallah. Lakini Allah akasema kaman huwa khalidun finnari, maisha haya ya peponi mazuri. Haya ikaendelea huko kwamba walahum fiha min kulli thamarat, watapata na matunda, vyakula mbalimbali, wa maghfira, na msamaha kutoka kwa Mola wao.
Lakini kama huwa khalidun fi nnari, maisha haya yatakuwa sawa na yule atakayekaa motoni milele? Hayawi sawa.